Tunatengwa, tunafukuzwa. Kumbe baba tuna tajiri, baba tajiri mwenye pesa. Leo unakuja kirahisi kirahisi hivyo, unasema sisi watoto wako, miaka yote ulikuwa wapi? Baada ya kumaliza chuo ndo unajileta.
Madori, Mama Dori, Dori mwanangu, naomba unisikilize, naomba unisamehe Dori, sina cha kuongeza ili hapa Dori. Wewe ni mwanangu Dori na mwanangu, naomba nisamehe baba yenu, mimi nimewakosea sana, lakini naomba msamaha kutoka kwenu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Ni siku nyingine, wakati mwingine, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumekutana ndani ya maabara ya mahusiano, mahali ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. Jana nilizungumza kwa kina na yule mzee wetu kule Masaki, nadhani ulinifuatilia mtazamaji, lakini mara baada ya pale alinitumia namba ya kijana ambaye anaitwa Masabo. Ehe, mzee Masabo si unamfahamu? Sawa. Masabo ni ndugu yake pia na mzee. Nilizungumza naye akanipatia namba ya mzee, anaitwa mzee Kisamvu. Nilizungumza naye jana vizuri na nikamuomba tuonane leo. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, habari za leo bwana?
Salama.
Ndio,
Kwanza nikushukuru kwa hekima na busara zako za kukubali kuonana na mimi, kwa sababu hata maelezo yangu pia hayakuwa ya kina sana, lakini ulinielewa.
ndio, sawa,
Sawa. Kwanza kitu kingine ni kuombe samahani.
ndio,
Mimi sijihusishi na masuala ya mikopo wala SACCOS kama ambavyo nilikuambia jana.
ndio,
Mimi naitwa Ivan 17, ni content creator.
naam, naam,
Ya, nimekuita hapa mzee wangu, kuna jambo moja la muhimu ambalo nataka tuzungumze. Kwa hiyo nimekuomba samahani kwanza kwa kukudanganya.
ndio,
Nilikudanganya tu ili nione tunakutana.
ndio,
Kwa hiyo ondoa kwenye akili yako kwamba labda nahusika na mikopo, vinua mgongo na SACCOS, sihusiki navyo.
ndio, ndio, tuko pamoja mheshimiwa.
Tuko pamoja mzee wangu? Sawa. Kitu kingine ni kuombe kwamba pale tuna rekodi na haturekodi kwa nia mbaya, kwa sababu hiki ni kipindi.
Ndio,
Ndiyo mzee wangu, tuko pamoja.
Tuko pamoja bwana.
Sawa. Mzee Kisamvu, ndio.
Ndio,
Labda unaweza ukanipa historia ya familia yako kwa ufupi. Simaanishi familia yako watoto wako, namaanisha familia yako wewe ambao umezaliwa.
mimi tumezaliwa wawili.
Ndio.
Mimi kwa jina kama unasikia Mzee Kisamvu naitwa maarufu.
Ndio.
Ehe, kuna dada yangu naye pia tulizaliwa pamoja wawili.
Ah, ndo wawili. Dada yako anaitwa nani?
Ehe, na dada yangu anaitwa Lucy. Kwa hiyo amepata watoto leo tunakulwa.
Doto Nakulwa. Ah, maanake wajomba zako.
Ehe, kwa jamaa zangu hapa zangu kwa lugha nyingine.
Ndio. Ndio.
Ehe,
Sawa. Wewe na Lucy tu ndo mmezaliwa kwenye familia.
familia moja.
Ambaye huyu Lucy bila shaka na yeye ni mtu mzima.
Ni mtu mzima. Nimempita kuna miaka kadha wa kadha hivi kidogo.
Umempita. Maanake wewe ni mkubwa wa familia.
Nimempita mkubwa wa familia.
Sawa. Kitu kingine nimesikia kwamba wewe pia ndo unawasomesha, yaani umewasomesha hao wajomba zako mpaka chuo kikuu.
Ndio. Ndio, ni kweli. Ni kweli, asante sana.
Hongera sana. Hongera sana.
Asante sana bwana.
Sawa. Vipi labda sasa historia ya baba yao umeshawahi jua?
Ah, kutokana na dada yangu alivyoniambia, yeye alikuwa amezaa na mtu mimi sijamjua jina lake, lakini hata hivyo kwamba amekuja na watoto wale wadogo wadogo wakakaa kwa muda, tukapeleka shule, wakamaliza shule. Hata simfahamu mimi huyu, hata siku moja sijamuona bado.
Maanake alirudi na ujauzito.
Ehe.
Kwa maanake akajifungua hapa hapa.
Hapa hapa naam. Ehe.
Kwa mara baada ya hapo wewe
Na imani hata huyo baba yao sijui kama ndo anafahamu watoto hawajui.
itakuwa wafahamu.
Afahamu, atafaa kuwasikia tu.
Maanake kipindi chote umeishi nao.
Anaosha mimi mpaka amesoma mpaka amaliza.
Da, hongera sana mzee.
Afahamu. Asante sana. Asante sana bwana.
Da, hongera sana.
Asante sana.
Maanake malezi yao yote na kila kitu ilikuwa ni
Mimi maana hali ya mama yao nayo ilikuwa imeshakuwa iko chini sana. Unajua kulea ni kazi kubwa sana, kupeleka kliniki na hali kadhalika na jambo hili na ile. Yote alinihusu mimi. Mwenyezi Mungu amenijalia kwa sababu nilikuwa kina nafasi kidogo nilikuwa nacho, basi watoto wamesoma na nawashukuru watoto wana akili nzuri, wana maendeleo mazuri sasa hivi.
Manake na wewe pia ukutamani kufuatilia kuhusu baba au uliona ni mambo ambayo yakuhusu?
Yale mambo yananihusu, lakini kutokana na mtu yule mawili dadangu alikuwa anashinda mimi kunieleza hali halisi, kwa sababu mimi ni mkali zaidi.
Ndio.
Kwa sababu kitendo kile ni kimehusika ndani ya ndoa.
Ndio.
Inakuwa kizuri sana.
Ndio.
Lakini nje ya ndoa lazima uwe mkali, usimchekelee hata hivyo dada yako akipata mimba basi unachekelea tu, si kitu kizuri. Lazima uwe kidogo mkali, wa kumkanya mambo yasirudie tena mara ya pili. Ukimchekelea atapata mtoto mwingine, atapata mtoto mwingine, watarundika hapo. Kwa bahati nzuri mimi kama mimi nilikubali kwa sababu dada akafanya kosa, lakini si kosa, kashapata watoto wawili na watoto sasa wamesoma katika hali nzuri.
Maanake hana watoto wengine nje yao.
Mimi watoto wengine mjao hana. Ndio wale wale tu.
Ni hao hao wawili Da, nikupongeze sana mzee Kisamvu kwa sababu kuwa na moyo wa kuwalea watoto wa mwanaume mwenzako hata kama ni wa ndugu yako, inabidi Mungu awe amekujalia sana hekima.
Ndio. Amina Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe kabisa.
Nashukuru sana kaka. Sasa mimi nimekuita mzee wangu.
Ndio.
Kuna jambo nataka nikuambie au tuongee kiume.
Ndio.
Naamini inawezekana ni jambo ambalo litakukera au kukukwaza, ila naomba unisamehe.
Ndio.
Naomba unisamehe. Lakini kabla tujaenda kwenye hilo jambo, nataka unipe historia kidogo ya huyu Lucy, maisha yake, maana nasikia kuna miaka ya huko nyuma aliendaga Mererani Arusha kufanya shughuli za mama ntilie.
Huko Huko ndio kulikuwa matatizo yote.
Ya ujauzito.
Alikuwa yuko Arusha. Mimi nikawa sijaelewa kama yuko wapi dadangu, lakini anapokwenda huko Arusha kufanya haya mambo yake ndio akaruduka na ujauzito.
Da, pole sana.
Sasa mkumuuliza mwi ananigopa mimi kumwambia Ed live kabisa kwamba hivi na hivi, maana mimi ni kaka, ni mkali. Sikupenda yale mambo yafanyike namna hivyo. Lakini matokeo yake uwezo wa Mwenyezi Mungu amejifungua watoto wangapi? Wawili. Na watoto
Kwa maana yake ulitamani kumwona dada yako akiwa kwenye ndoa ndo afanye vitu kama hivyo.
Ndio kitu kizuri.
Na maana yake alivyoenda huko kama unavyosema hakukuaga.
Hakuniaga.
Maana yake angekuaga usingeruhusu aende.
Mererani huko akaenda Mererani, unasikia huko ni ndani kabisa kabisa huko kuna watu wachimbaji madini, kitu mimi kwa vile sasa yeye amerudi na ndo amezoofika sana kurudi kwake. Akarudi katika hali ya standard inayotakiwa. Arudi amezoofika sana sana. Lakini kwa vile mjamzito tukabidi tumpokee kwanza, tutekeleze lile jambo la Mwenyezi Mungu alomkirimu, alafu tukae chini tumuulize. Lakini namshukuru dada toka safari ile tena haja mimba nyingine tena mpaka leo sasa watoto wamekuwa wakubwa.
Kwa sasa hivi maana yake hajaolewa bado
Bado hajaolewa. Bado hajaolewa, bado hajaolewa.
Usikute haya mambo ya kutelekezwa na nini ndio amemfanya ashindwe hata kutotaka kuolewa.
Na ile kauli kwenda kwa wewe dada muelewa, ukimwambia jambo huu utekeleza. Hata hivyo tu katika ukoo wetu tumchukue kama imetoka bahati mbaya. Lakini bahati mbaya imetoka jambo zuri. Maana kwa bahati mbaya ya kuizi ilikuwa kitu kingine. Lakini bahati mbaya ya kujifungua watoto wale wapo zetu, wapo zangu watanisaidia mimi mjomba wao, atasaidia naye mama mtu. Kwa bahati nzuri ana akili nzuri, kama kwanza darasa la kwanza mpaka ufike form 1 mpaka sasa katika mfumo mzuri.
Ndio.
Hilo jambo mimi nimemshukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Na wale watoto vile vile hawana tabia mbaya. Kusema kwa wengine akifika darasa la 7 na mimba imepatikana. Lakini wale watoto Wamenyooka.
Wamenyooka. Maanake kipindi chote pamoja na yote ila wewe ndio umeishi nao.
Nimeishi nao sana.
Mzee wangu bana, nakueleza hivyo kuna sababu inayonifanya nakueleza. Na inawezekana ukawa unajiuliza mbona huyu kijana ananihoji sana maswali ya familia yangu.
Ndio.
Bana kuna mtu yupo hapa. Kate. Hongera sana. Sasa kuna mtu yupo hapa.
Ndio.
Na huyo mtu alikuwa anatamani kuzungumza na wewe.
Mimi? Haya, wache nimuone.
Nikuombe sasa uwe mtulivu, umsikilize, usikilize kile ambacho atakiongea na mwisho wa siku wa pamoja.
Ndio.
Ili tatizo liwe letu sote. Upo tayari?
Niko tayari.
Upo tayari?
Niko tayari kumsikiliza kwa sababu kusikiliza kitu kingine kukubali kitu kingine.
Ndio.
Kusikiliza kitu kingine na kukubali Lakini tuombe Mwenyezi Mungu tupate muafaka.
kitu kingine. Sawa, basi mimi nikuombe utulie.
Ndio.
Na mlete mzee hapo ndani. Naomba ukae hapa kabisa hivi mzee.
Salama, habari yako? Ndio. Habari za huko?
Mungu anasaidia.
Mzee Kisamvu.
Ndio.
Unamfahamu Mr. hapo?
Amesimfahamu.
Sura yake hujawahi kuiona popote?
Hata siku moja.
Kabisa.
Kabisa kabisa kabisa. Si yeye anamuuliza, yeye muulize mimi ananifahamu?
Yeye pia akufahamu, anakufahamu kwa kukusikia jina tu, si ndio?
Naam.
Sawa, mzee Kisamvu.
Ndio.
Wewe mzee wangu ni mtu mmoja mwelewa sana.
Ndio.
Kingine ni msomi. Mimi nakuomba tutakayoongea hapa usitamaki wala yani wewe naamini mzee wangu ni mtu mzima.
Ndio.
Nakuomba tafadhali, tafadhali niahidi kwamba utasikiliza kwa moyo mmoja.
Mwanadamu ameumbwa kwa mfumo miwili, kukasirika au kucheka. Kama itakuwa zuri, basi nitakuwa nakanda kwa baya, itabidi nirekebishe kulijua ubaya wake namna gani. Huenda kama ubaya wake kutoka unaweza kuleta heri na uzuri wake unaweza kuleta shari.
Sawa, basi mimi naomba huyu mzee ajitambulishe na kujieleza vizuri ye mwenyewe.
Ndio.
Nisimuelezee mimi.
Ndio.
Mzee, nakupa maiki, naomba ujitambulishe vizuri we mwenyewe na ujieleze vizuri, kwa sababu mimi naamini hili jambo sisi kufanikiwa, huyu ndo anatakiwa akunjue moyo. Umenielewa mzee wangu?
Kwa jina naitwa Mr. Bwera.
Ndio.
Ni mwenyeji wa Arusha, ndo maisha yangu yote. Nalikuwa nafanya kazi Mererani, lakini nimekuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya michakato mizima kuhusu familia yangu. Na hii
Familia yako ya Dar es Salaam ya huko Arusha au familia yako ya huko?
Familia yangu ya huku Arusha nimemwacha mke wangu. Mzee, kwanza nimefurahi sana kuonana na wewe.
Ndio.
Na samahani kama nitakuwa nimekosea, ila asante kama utakuwa umenisikiliza na nitashukuru kama utakuwa umenielewa. Mimi Mr. Bwera niliwahi kuwa na mahusiano na dada yako ambaye anaitwa Rusi.
Wewe?
Naam.
Haya, endelea.
Na miaka iliyopita nyuma, takriban kama miaka 26 hivi, katika mahusiano, ndio maana nikatanguliza samani, niliwahi kuwa na dada yako ambaye anaitwa Rusi, tulikuwa tunaishi na niliwahi kumpa ujauzito, lakini hapa katikati tulitarifiana wakati tuko huko Mererani. Nadhani kama hii story kama alishawahi kukupa, kama atakuwa ni msema kweli, na ndio maana nikaomba samani. Kwa hiyo mimi nimeamua kujirudi na kutafuta familia yangu, kwa sababu inasemekana kwamba dada yako Rusi ana familia yangu, yaani maana kwamba ana watoto wangu. Sasa mimi nilimtelekeza yeye wakati alipokuwa mjamzito. Nachokiomba mimi
Kabla hujafikia hatua ya mwisho, ukinitajia hivyo huwa nasikia uchungu. Miaka 20, 16, 11 ulikuwa uko wapi wewe? Mpaka sasa hivi mtoto ameshakuwa wakubwa, unafanya kama mimi nitemea na dada yako, nimempa mimba watoto hawa ndio mimi ndio baba yao. Sasa hii ndio nimesema na mbele. Hebu niambie vizuri, ulikuwa uko wapi?
Kuna msemo wanasema uzito wa binadamu sio kilo. Kama utakuwa na tathmini kwamba uzito wa binadamu ni kilo, subiri kupimwa.
Yaani sasa umeona watoto wameshakuwa wakubwa, ndio unaanza kwenda kuja kujitokeza. Wewe miaka yote ulikuwa huko. Una maana wewe mahusiano na dadangu huna hata kidogo? Au ndo ina maana wewe bwana umeniita sababu ya bwana?
Msikilize mzee wangu. Yaani mimi nimekuita hapa ni kwa lengo la kutafuta amani, kwa sababu mwisho wa siku pamoja na yote tunatakiwa tuongee kama familia.
Huyu hapa hana mtoto. Mnasikia bwana? Wewe na mimi tunaheshimiana muda mrefu, tunaheshimiana mimi na wewe. Hata masuala mazungumzo haya tunazungumza bado tunaheshimiana. Lakini huyu bwana hapa hana chake na hana watoto hapa. Miaka chungu nzima huyo hajaonekana mpaka sasa mtoto amekuwa kubwa.
Mzee wangu, ni kweli huyu bwana amekosea mzee hapa, na ni kweli vitendo vyote alivyofanya hata mimi nilimwambia sio vya kiungwana, ila sasa mwisho wa siku ndio mambo yameshatokea, tunafanyaje?
Mimi kama ni mjomba, sawa bwana, mwenye maamuzi makubwa mama mtu ndio, lakini mimi ninapofahamu mimi sijui mama mtu kama atakubali kwa kitendo alichomtendea huyu dada yangu mimi.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe Kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.